Karibuni tena tutafakari pamoja katika familia yetu ya maarifa ya neno, na tafakari yetu ya leo inasema, je, tunachuja mbu na kumeza ngamia? Je, tunachuja mbu na kumeza ngamia? Yesu aliwaambia Mafarisayo na waandishi wanafiki kwamba wao ni viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Na hii tunaisoma katika Mathayo sura ya 23 mstari wa 24. Yesu aliwaambia hivyo akiwa na maana kwamba hawa mabwana walikuwa wanakimbizana na mambo madogo madogo ya kiimani, lakini wanasahau mambo ya msingi ambayo ni upendo, uadilifu, huruma na imani. Yesu anawaambia hao Mafarisayo na waandishi kwamba hayo yaliyosahaulika, yaani upendo, amani, uvumilivu, unyenyekevu na vitu kama hivyo, vinapashwa kupewa kipaumbele au vinapashwa kufanywa, lakini na hayo mengine wasiyaache. Anasema hivyo katika Mathayo sura 23 mstari wa 24 kwamba hayo wanayoyafanya wasiache, lakini wahakikishe kwamba wanatoa kipaumbele katika yale ya muhimu. Ndipo basi na sisi tunaweza kujiuliza, hivi tunatofautiana na hao Mafarisayo na waandishi katika kuchuja mbu na kumeza ngamia? Tunaposhindana katika imani au kwa jina la imani katika mambo yasiyo ya msingi, je, hatuchuji mbu na kumeza ngamia? Kwa mfano, utaona katika imani tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, kuna wale wanaojali ubatizo wa maji mengi na wale wa maji mafupi, na hilo tu linatutenga. Kuna wale wanaodai kuokoka wakiwa duniani na wengine wanaoamini kwamba mtu anaokoka baada ya kufariki. Au kuna wale wanaoamini katika imani pasipo matendo na wale wanaoamini katika imani na matendo, na hayo mambo mawili yanatutenga. Utaona kuna wale wanaoamini katika kuabudu siku ya Jumamosi na wengine tunasali siku za Jumapili. Hilo tu linatutenga. Na mara nyingi katika yale mambo tunayotofautiana nayo yanaruhusu chuki, magomvi na mgawanyiko kuwa na nafasi katika maisha yetu. Tunafanana na hao Mafarisayo na waandishi. Tunajikuta mara nyingi tunakimbizana na mambo mengi, lakini tunasahau yale ya msingi kutenda, yaani kuwa na upendo, amani, umoja na mshikamano katika Kristo. Haya ndiyo mambo ya msingi kwa Mkristo kutenda. Pengine maneno ya kuchuja mbu na kumeza ngamia yakakushangaza kidogo, lakini katika sheria walizopewa Waisraeli kuna ile ya kutokula wanyama najisi. Mojawapo ya hawa wanyama ni wadudu watambaao. Tunasoma hii katika kitabu cha Walawi kama ifuatavyo. Ukisoma Walawi 11 mstari wa 41 unasema, kiumbe chochote kitambaacho duniani ni najisi kwenu, kamwe msikile. Mbu alikuwa pia ni sehemu ya wanyama najisi. Kwa hiyo Wayahudi, kabla ya kuweka kinywaji kwenye kikombe au chakula kwenye sahani, walihakikisha kinywaji kinachujwa na kutokuruhusu mdudu kutua juu yake. Sasa basi, sheria hii ilifanywa kuwa kali kiasi kwamba mtu yeyote aliyekula mdudu alitengwa na dini yao. Msemo ukajitokeza kuhusiana na hii sheria kwamba mtu anachuja mbu na kumeza ngamia, ukimaanisha kwamba Watu wanajali mambo madogo madogo na kusahau yale makubwa na ya msingi. Leo hii kwa mfano, tunajali sana mambo madogo madogo. Mfano, tunajali sana ushiriki katika michango mbalimbali ya jumuiya ili mtu apewe huduma za kiroho. Michango inampa mtu huduma za kiroho hata kama hastahili, lakini kwa sababu amechanga tu. Sasa wengine wasioshiriki katika michango wananyimwa haki, hawaonewi huruma, hawapewi upendo na hawasaidiwi kuimarisha imani yao kwa Mungu. Tena hao wanaambiwa wana imani, lakini wanakosa matendo. Matendo ya shuruti hayajengi imani, na wala siyo imani ya matendo inayo aliyoisema Yakobo katika waraka wake. Yesu anasema tunapashwa kufanya haya, yani kufanya uadilifu, kuwa watu wema, kuwa watu wa huruma, watu wenye upendo. Na vile vile akasema na hayo mengine, mfano umuhimu wa michango, nayo pia yasiachwe. Ila Yesu anachosema ni kitu kimoja, kwamba yote yafanywe kwa moyo wa upendo na kujitoa. Tunapokosa moyo wa upendo na kujitoa, ndiko kunaleta matatizo, ambapo tunajikuta tukitumia sheria ndogo ndogo kuwatenga wengine, kuwanyima haki, kuwanyima upendo na hata kushindwa kuwasaidia kukua katika imani yao. Yesu anasema tusichuje mbu na kumeza ngamia, lakini tupambane na makubwa na vile vile na hayo madogo yasiachwe. Tumsifu Yesu Kristo.